But why? But why?
Jabunde ni nini? Ni nini? Mimi sasa kufikiria kwangu ni hatia. Mungu akiniumba nifikirie, wewe ukose kufikiria. Sasa mimi niko na dhambi, si ndio? Nakumbuka kuku zangu zimekufa usago, nafaa niongeze, wewe unanisumbua.
Kwani kukuita tu mdomo mbili peke yake ime make mistake hivyo?
So my friend, kuku zangu are very important bwana. Nafaa niongeze kuku.
Kwani mimi ndio ugonjwa nimeua kuku bwana?
Eh, jua zikulishi hizo kuku ndio zimekuweka hii Nairobi bwana. Kuna kitu unaniambia, akili yako inafikirianga nini?
Mambo ya kunilisha nayo unanikumbusha kila siku hata kama unanilisha.
Kama si kukula, kukunywa na kukojoa na kupupu. Nini unafikirianga ingine?
Bwana sasa kukuita tu mara mbili ni unaniambia tu stories zote ya life yangu.
Mara mbili gani nikinyamaza, wachana na mimi vile nimenyamaza bwana.
Kwanza tu conversation unanipea my story life jamani. Cheki, nilikuwa nataka aje.
Unatakaje? Si useme.
Niangalilie rada hapa niende hivi niende haja hapa ndani kidogo dakika moja tu.
Hmm?
Nataka uniangalie rada niende haja hapa dakika moja.
Uende haja gani hiyo Jabunde?
Haja kubwa bwana, nimekazwa.
Jabunde, Jabunde, sasa umekuja kuniua. Jabunde ndio umekula hapa 15 minutes haijaisha. Unataka kwenda haja kubwa, chakula yangu haja kubwa kwa shamba ya mtu. Yaani wewe umekuja kujengesha watu, kujenga watu, unawawekea mbolea kwa shamba na chakula yangu, si ndio Jabunde?
Sasa hizi ni gani?
Jabunde.
Sasa hizi ni gani?
Jabunde, siku yenye time yenye ulikuwa unaendanga mjengo au kuwa unaenda haja kubwa hivyo haraka. Sasa ni chakula yangu inaenda.
Mimi hata haja yangu kubwa inakuanga na haja yangu kubwa inakuanga na acid, haina fertilizer.
Ni madharau gani umenipea? Ni madharau gani umenipea? Ni madharau gani umenipea?
Kwani sasa juu nakula kwako na unanipea chakula sasa nisiende kwa choo jamani?
Jabunde, ukienda hiyo haja hakuna sapa leo.
Sasa nifanye nini? Nikufe tu nayo kwa tumbo.
Jabunde, utakufa nayo bwana. Sapa ni mbali bwana, saa hii bwana ni saa 5. Wewe unataka kwenda haja kubwa, nani anaenda haja kubwa saa 5?
Na sasa si kukula na kukunia bwana, si watu wanakulanga ndio wakuni.
Na, nani bwana, watu wanaenda kukojoa kufanya vitu zingine, nani anaenda haja kubwa tena kwa msitu kwa shamba ya mtu saa 5?
Bwana bwana sasa bwana
Jabunde, are you serious? Are you for real? Yani Jabunde, yani ulikuja kunipea pressure Nairobi donge.
wewe naye kila siku nikitaka kukunia ati lazima niende kwa shamba yako ya Kitengela.
Jabunde, nilikuwa nimekwambia nikikuongelesha urudishe toni yako chini, usiniongeleshe ni kama rika yangu.
Bwana mimi hutanifanyia hivyo bwana, hii si poa bwana.
Mfuko ndio rika, kama mfuko yako iko chini nimekutangulia bwana.
Hii si poa bwana, hii hata nayo si poa.
Nini si poa?
Kitu unanifanyia unanifanyia childish bwana.
Enda hiyo haja ukose kukula sapa. Ati mtu aje dakika 15 hawa, dakika 15, dakika 15.
Hii ni child labor.
We uko na minyoo kwa tumbo kweli?
Hii ni child labor.
Hata minyoo haijakula kitu, haijakula hata kapisi.
Sasa umeniweka na kitu mzito huku nyuma.
Minyoo hata haijalamba.
Umeniweka niko na kitu mzito huku nyuma ati nisiende choo kwa sababu ulinipea chakula.
Wewe hakuna haja unaenda, hakuna haja unaenda. Kama ni haja ndogo enda hapa. Oh, haja kubwa.
Huyu jamaa naye anakuanga aje? Sasa nitafanya nini jamani?
We unajua vile unga sasa hii unajua bei yake. Ti haja kubwa.
Basi sasa nitafanya nini jamani? Sasa
Haja kubwa. Are you for real? Haja kubwa. Are you for real? Saa 5.
kwani saa 5 na saa 5 sasa hizi ni mtu anakulanga lunch ya 10.
Jabunde, usiniongeleshe, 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 usiniongeleshe.
But why bwana wewe hata wewe mwenyewe
Ukienda hiyo haja tafuta place ya kulala na place ya kukula.
bwana hata wewe unajuanga tu kwetu mashini zetu zinasekanga nini haraka bwana.
Ati haja.
Sasa unakuja kunikazia unataka nikufe nayo kwa tumbo jamani.
Bwana, unanipigia nduru kelele mingi bwana.
Na zikinimelea kwa tumbo sasa.